Yaani sisi hili tunaonesha ukubwa wa Yanga Afrika na tunaonesha utofauti wa viongozi wa Yanga Afrika na viongozi wa timu nyingine. Sisi viongozi wetu wana prioritize mambo ya msingi na ya kudumu ama mambo yenye uendelevu. Si umeelewa? Sisi hatuwazi magari. Iliza sawa sana bilioni 1. Leo nani wetu GSM pale kaja na Rolls Royce bilioni 2, lakini Yanga Afrika tunawaza nini? Kiwanja ambacho kinagharimu ma billions of money na ni project itakayodumu milele na milele. Si umeelewa? Tena sio tu kwa ubabaishaji, kwa haki sawa, asilimia 50 kwa 50, yaani wananchi asilimia 50, GSM uwekezaji asilimia 50. Maana yake tunatoka katika mifumo ya kizamani, eti unamwacha mwekezaji anakusanya, anavuna, anavuna, baadaye mshazeeka huko ndo anakuja kuwarudishia hela, eti baada ya miaka 200, miaka 100, nani atakuwepo hapa? Lakini injinia amesema hapana, 50 kwa 50, kiwanja kimekamilika, wote tunaanza kunufaika at the spot. Hakuna tamaa, pia kuna mapambo. Nasema 50 na hapa 50 za kwangu, sio sijui 20 kwa leo. Kwa nini Bunju hapaendelei? Watu wameambiwa huko asilimia 80 kwa 20, mnakubali haya? Kama hamkubali basi endeleeni kukopa kopa viwanja. Yanga Afrika, ila tajiri wetu hayuko hivyo. Tajiri wetu hayuko hivyo. Kiwanja chenu kina square mita ngapi? 35,000, 37,000 sijui na nusu, si ndio?
7 na
Akaambia ina shida, square mita 37 na nusu, na thamani ambayo ya uwanja nitakayoijenga, pesa nitakazotumia ni nyingi sana, lakini kwa mapenzi niliyokuwa nayo na mimi na kwa mifumo ya kisasa, yani uko na kampuni mahususi ambayo imeanzishwa kwa ajili ya kusimamia uwanja huo. Maana yake GSM awepo asiwepo, klabu ya Yanga Afrika iwe na mwekezaji gani au abadilike mwekezaji yoyote, bado kuna kampuni, uwanja unabaki kuwa mali ya GSM na Yanga Afrika. Hiyo ni akili kubwa, akili kubwa. Ndio maana tunaambia inabidi muwe na viongozi smart. Project ya Yanga Afrika zinaendeshwa na kampuni separate kwa ajili ya uwanja. Hiko ni kitu kilicho cha ukomavu. Sawa, yani leo GSM aondoke Yanga, maana yake kampuni bado itaendelea kushirikiana na Yanga Afrika ikiwa separate na GSM Group of Companies, lakini separate na klabu kama yote itakuwa inaendelea kushirikiana na Yanga Afrika.
Kamanda amesema ya akawaomba radhi na nyinyi msiwe kuwa kama hao, lakini bado ana imani ya kufanyia hamwezi kuwa kama kina nani hao ambao
Sisi hatuwezi kuwa na watu wanajulikana makolo, kwani hawajulikani? Simba si ndio wanaong'oa vitu, wanapiga watu uwanjani, wanarusha makopo wachezaji, wanatukana viongozi au mashabiki wa Simba. Lakini washabiki wa Yanga tupo smart, na ndio maana nimeshangaa wamepewa tuzo ya klabu bora, klabu bora ambayo mashabiki wako wagomvi, sijui umeelewa, wanapiga viongozi, wanapiga wachezaji, wanarusha makopo, wana mafaini limbikizi. Wewe unakuwaje klabu bora wakati una viongozi smart wenye maono ya project za msingi kama hizi ambazo zina muendelezo? Unakuwaje wewe klabu bora wakati una idara ya habari ambayo ina use brand ya Yanga Afrika mpaka wawekezaji wanataka siku ndani ya Yanga? Unakuwaje klabu bora wakati una wanachama ama idara ya wanachama ambayo inasajili wanachama wapya kila siku na kufungua matawi ulimwenguni kote? Unakuwaje klabu bora? Maana ya tuzo ya klabu bora maana yake ina associate vitu vingi collectively. Yani klabu unamaanisha idara ya wanachama, viongozi, mashabiki, idara ya habari na kila kitu kinachohusu klabu. Sasa je, ukiangalia kwa Simba na Yanga nani ana mafanikio mengi katika vitu vyote hivyo? Unaniambia habari ya kunini? Ya kuingia fainali ya shirikisho. Sasa kama habari ya kuingia fainali ya shirikisho, mwaka huu wote tumetolewa makundi. Kwa hiyo mwakani hakutakuwa na tuzo ya nini, ya klabu bora. Na wauliza
watampa bingwa msimu huu, watampa bingwa bingwa.
watampa, maana yake washaondoka kwenye kigezo chao. Maswali hayo, wanaanga tuna akili. Fikirieni, sisi tukiongea tunaongea kwa point na hoja. Ndio maana sisi kipaumbele chetu magari Iliza kuweza kurun project sawa, ama mambo zaidi ya mia matano kwa wakati mmoja na kwa ufanisi mkubwa. Sio akili ndogo hiyo. Yani Yanga Afrika ichukue makombe, timu hiyo na atmosphere nzuri, viongozi ya mashabiki wawe na engagement nzuri na timu, lakini timu iendelee kupata wawekezaji na at the same time mnajenga uwanja, si umeelewa? Simba hawana sifa ya viongozi wa namna hiyo, si umeelewa? Waje wachukue somo hapa, sio endelee kubebwa bebwa tu, endelee kuprioritiziwa tu kwenye vitu visivyokuwa na maana.
Bwana, atuondoke huko bwana kwenye swala zima la ujenzi wa uwanja.
Ndio.
Kesho ndo kesho, asemaye kesho huyo basi atakuwa muongo.
Ndio.
CRDB Federation Cup hatua ya robo finali kuelekea nusu finali.
Ndio. Kabisa.
Mchezo utawahusisha Young Africans dhidi ya JKT Tanzania.
Ndio.
Miongoni mwa uwanja mgumu kwa upande wa Young Africans kupata matokeo dhahiri ni uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo. Je, kesho mtakwenda kutumia jumba lenu la maajabu?
Yaani umeniuliza swali la kimtego, yaani kwamba kesho tutaenda kutumia jumba letu la maajabu. Wana Yanga tuna surprise kila mechi, tunakuja kitofauti. Lazima ukae kwa kutulia uone tutakuja na surprise gani. Sisi hatuwezi kukutonya wewe. Kama tutashuka na helikopta na maparachuti utajua wewe. Wewe subiri uone Yanga itaingiaje uwanjani. Mimi nikwambie ili iweje. Jumba nyinyi mlijua? Mlijua kama tutaingia kwenye Magic House? Hamjajua, subirini surprise alafu mtakuja tutahojiana. Hii ndio Yanga Afrika. Kwa vyovyote lazima tuweke salama timu yetu, kivyovyote lazima tuhakikishe Yanga Afrika inakuwa salama. Regardless wewe unasema nini, utaleta adhabu gani? Yanga Afrika nikwambie tu kitu kimoja. Sisi ndio wafanyaji mapinduzi wa mpira huu wa Tanzania. Vitu vyote vinavyoanzishwa vyenye positive nini? Wanasema positive product katika nchi hii tunavianzisha sisi wana Yanga, sawa? Hospitali badala ya TFF bodi ya ligi wachunguze kwa nini watu hawataki kuingia vyumbani, wanakimbilia kutoa maadhabu. Sasa je, swali letu, wameingia hasara kwenye tozo zao za BMT, wakataka sisi tufanye compensation ya kuwalipia hela yao, wakatupa milioni 30. Swali hilo. Kwa sababu ya msingi una baada ya uwekeze nguvu kuchunguza nini kimetokea, unaenda kutoa nini kutoza watu fine. Nini lengo ni nini? Lengo kuchukua hela au lengo kurekebisha mambo? Na ili urekebishe lazima ujue source ya mambo haya na ni nini. Sio, unanielewa? Tuje kwenye sasa nikwambie issue ya Dodoma Jiji, wale kuna mambo yalifanyika kule, nisikilize mimi. Hasa wanacheza mechi zetu siku hizi. Sasa tumegundua anacheza mechi zetu, ashagundua cheza za kwako na cheza za kwetu na cheza za kwako. Mimi nakwambia tunacheza mechi zetu, ni uongo.
Kuna watu
Afrika tunashambulia magoli 10 ya wazi tunakosa. Hiyo Yanga Afrika au nini? Wewe ujiulize uone kama shida hiyo. Ndio mjue kwamba pale kulikuwa kuna kitu. Ila all in all Yanga Afrika kwenye CRDB kwenye NBC itabaki kwa Yanga Afrika na tutachukua makombe haya no matter what. Lakini cha kuwakumbusha, waambie ndugu zangu, kuna vitu vya msingi vya kuvizingatia. Sawa, mambo huwezi kukompea habari ya kiwanja na habari ya gari. Si umeelewa? Unakompea gari na kiwanja. Yanga Afrika tunawaza viwanja, maendeleo ya kudumu, sio magari. Iliza GSM kaja na gari ya bilioni 3 leo, Iliza yao milioni 800 wapi na wapi. Cha mwisho, hii inawasaa wananchi wote. Hii inawaasa wananchi wote. Kwa sasa tunahitaji umoja, tunahitaji mshikamano, tunahitaji Yanga Afrika ambayo tuna prioritize sawa mafanikio ya klabu kuliko lawama, ujuaji wala kujifanya wewe unajua sana au unaumia sana na Yanga. Wote tunaumia. Kwa sasa hivi ni bora tukashikamana, tuchukue kombe tuje tuishane tukiwa mabingwa kuliko kubomoana, kurekebishana tayari na ubingwa hatuna.
Hapo kama kuna mtu anamsema ndani ya Yanga
Sio namsema ili natuma ujumbe kwa wana Yanga, inabidi tushikamane tu.
kama kuna mchezaji
Ujumbe sina mindset finyu kama mchezaji ni binadamu anakosea.
kuzungumza.
Nataka nizungumze.